Kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ni furaha mfululu, kwa sababu furaha nyingine tena ni Jumapili ya Juni 2 ambapo klabu hiyo imechukua kombe la shirikisho kwa msimu wa tatu mfululizo baada ya kuichapa Azam kwa penalti 6-5 katika fainali kali kabisa ambayo imepigwa kwenye uwanja wa New Amaan huko Zanzibar. Fainali hiyo ambayo imechezeshwa na mwamuzi Ahmed Aragija ilazimika kwenda hadi dakika 120 baada ya dakika 90 kumalizika kwa suluhu. Mashabiki wakapata burudani kwa namna nyota wa timu zote walivyotembeza boli uwanjani, na hii ni kwa mujibu wa Mwanaspoti. Hiyo ilikuwa ni fainali ya 9 tangu kurejeshwa kwa michuano hiyo msimu wa mwaka 2015-2016, na hilo ni taji la mara ya tatu mfululizo, huku hicho kikiwa ni kipigo cha tatu cha fainali kwa Azam mbele ya Yanga. Pia lilikuwa ni pambano la pili la fainali za michuano hiyo kuamliwa kwa penalti baada ya ile ya msimu wa 2021-2022 ambapo Yanga iliifunga Coastal Union kwa penalti 3-2 baada ya dakika 120 kuisha kwa sare ya 3-3. Kwa hiyo kwa Yanga ni furaha tele kwa sasa. Kwa hiyo kwa Yanga wameibuka tena washindi katika michuano hiyo ya CRDB Federation Cup 2024. Moja kati ya clip ambayo imetia fora by the way ni hii hapa yake Manara na familia yake wakati matuta yakipigwa. Hebu itazame.
Na msinga wake mkono wa kushoto kwenda kuamua kama lamba lamba.
Sio inaishi hapa hii.
Haimeishia tunamaliza.
Haishi hapa. Ya Rabbi, ya Rabbi. Nakwambia tunakwenda kwenye 5 6 7 8.
Usiku wa ndoto.
Ubingwa wa mazabe huu. Ubingwa wa mazabe huu. Hiyo! Hiyo! Mkono sisi wewe. Wewe unatufanyia hivyo sisi wewe. Pumbavu mkubwa wewe.
Get in the know, come on and get